Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Times we are very happy as a club.
Mnakwenda sasa kucheza na Tanzania Prisons ambao pia itakuwa ni mechi ngumu. Vipi maandalizi yakoje?
Mechi zote zi mechi ngumu. Hawezekani unasema hizi mechi au mechi zote zi ngumu sana. So we give it our best, we prepare, we try to avoid injuries. We've got a couple of injuries now. You see, with Yaguba was out for a long time. Shomari also got some knock in the previous match. Mayele got a knock. Athuman is also out. So all these changes that the coach is doing is not because of any reason. It's because we also experiencing some injuries. A season is a long season. That's why when you prepare your squad at the beginning of the season, you think of the days where you've got injuries so that you've got depth in your squad. So it's exciting times. We are happy we can manage the squad. The technical bench is doing very well under Nabi. They're able to, whoever they put in the pitch is able to play. So going back to your question, all these teams that you are playing is going to be a final. No one is going to make it easy for us. That's why champions are made of. So we are comfortable, we move ahead, we prepare, we look forward to the next one.
Yeah. Wachezaji ambao tumezoea wanaanza mara nyingi, lakini leo wamekuwa wameingia baadaye, kwa maana kikosi kimebadilika kidogo. Hii ilikuwa ni mipango ambayo imepanga kuwapumzisha wengine kwa ajili ya mechi ijayo au imekuwaje?
Hawezekani mimi niseme mambo ya kocha wa technical bench, sio mambo wangu hao. Mimi mambo wangu tutengeneza klabu, talk about where we are heading as a club, exciting times, we've got a transformation on the side, so things are coming back together nicely, but talking about players on the pitch, I saw what the coaches did. They changed, they moved the team around. You as leaders, you don't have a control or don't tell the coach what to do with his team. He's totally in charge of his team. He changes the way he wishes to change it. So, but we are happy to see that all the players are getting chance, others have been rested, and the coach is managing his squad. So it's not our duty as leaders, rather to support the coach to ensure that they do their best.
Mr. Senzo, umezungumzia kuhusiana na transformation, lakini mchakato unaonekana kama wa Yanga sasa hivi umesizi hivi. Unawezekana ukawapa update kuhusiana na kipi kinaendelea kuhusiana na
Leo tumekuja kuangalia mechi wa FA Cup. Tumecheza nzuri. Mchakato wa mabadiliko utakuja. We'll call a press conference, give a brief background. I know that people don't understand that when we are sitting in our office, we are working. Doesn't mean that when there's no update, we are not working. And there's a lot of work that has been done on that program. Very soon we'll be calling a press conference to give the full details of how far we've gone. Yes, it's true, what you've seen making rounds, the constitution has been accepted by BMT. Now we've got a new constitution, so now we need to brief our members in terms of how we move forward. So just coming back to the match, we are excited, things are falling into place. So yeah, it's exciting times. Thank you. Asante.
Hongera sana, Kiswahili kimenyooka. Yo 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 yo, tuko
Yakoje?
Mechi zote zi mechi ngumu. Hawezekani unasema hizi mechi au mechi zote zi ngumu sana. So we give it our best, we prepare, we try to avoid injuries. We've got a couple of injuries now. You see, with Yaguba was out for a long time. Shomari also got some knock in the previous match. Mayele got a knock. Athuman is also out. So all these changes that the coach is doing is not because of any reason. It's because we also experiencing some injuries. A season is a long season. That's why when you prepare your squad at the beginning of the season, you think of the days where you've got injuries so that you've got depth in your squad. So it's exciting times. We are happy we can manage the squad. The technical bench is doing very well under Nabi. They're able to, whoever they put in the pitch is able to play. So going back to your question, all these teams that you are playing is going to be a final. No one is going to make it easy for us. That's why champions are made of. So we are comfortable, we move ahead, we prepare, we look forward to the next one.
Yeah. Wachezaji ambao tumezoea wanaanza mara nyingi, lakini leo wamekuwa wameingia baadaye, kwa maana kikosi kimebadilika kidogo. Hii ilikuwa ni mipango ambayo imepanga kuwapumzisha wengine kwa ajili ya mechi ijayo au imekuwaje?
Hawezekani mimi niseme mambo ya kocha wa technical bench, sio mambo wangu hao. Mimi mambo wangu tutengeneza klabu, talk about where we are heading as a club, Exciting times, we've got a transformation on the side, so things are coming back together nicely. But talking about players on the pitch, I saw what the coaches did. They changed, they moved the team around. You as leaders, you don't have a control or don't tell the coach what to do with his team. He's totally in charge of his team. He changes the way he wishes to change it. So, but we are happy to see that all the players are getting chance, others have been rested, and the coach is managing his squad. So it's not our duty as leaders, rather to support the coach to ensure that they do their best.
Mr. Senzo, umezungumzia kuhusiana na transformation, lakini mchakato unaonekana kama wa Yanga sasa hivi umesizi hivi. Unawezekana ukawapa update kuhusiana na kipi kinaendelea kuhusiana na transformation?
Leo tumekuja kuangalia mechi wa FA Cup. Tumecheza nzuri. Mchakato wa mabadiliko utakuja. We'll call a press conference, give a brief background. I know that people don't understand that when we are sitting in our office, we are working. Doesn't mean that when there's no update, we are not working. And there's a lot of work that has been done on that program. Very soon we'll be calling a press conference to give the full details of how far we've gone. Yes, it's true, what you've seen making rounds, the constitution has been accepted by BMT. Now we've got a new constitution, so now we need to brief our members in terms of how we move forward. So just coming back to the match, we are excited, things are falling into place. So yeah, it's exciting times. Thank you. Asante.
Senzo, hongera sana Kiswahili.
Ni kama siku yenyewe wanakupatia bahati ya kuanza mechi, sio mechi ya kirafiki, iko mechi ya kusema kama mwenyewe anafungwa anaondolewa, mwenyewe anawina anaondoka.
Ushindani.
Okay, ni mchezaji anaingia uwanjani na ile wanaita determination, anaingia determination, nafasi alipata akaitumia na akaingiza magoli.
Rotation iliyofanywa na mwalimu kwa baadhi ya wachezaji.
Kwa rotation inafanyika ni lazima mwalimu wote kitu alifanya leo ni hata mie mwalimu wote unapata kufanya rotation kwa kuona kama yafaa kuchezesha wachezaji wenyewe wazoe kucheza, na alifanya vizuri, na matokeo inaonekana kama decision alikamata mzuri. Haingekuwa sema hawangewina, nadhani swali yako ingekuwa namna ingine. Okay, na ila ukiangalia decision ya mwalimu ni decision nzuri.
Unakwenda kucheza na Tanzania Prisons, mchezo ambao ulikukamata wewe mpaka ukalia baada ya Kambi kufungwa. Umeona ni mchezo wa aina gani utakuwa?
Yanga iko na lengo lake. Yanga tuna malengo, unasema malengo objectif. Okay, wachezaji wiko na ile malengo, wanaenda kucheza mechi ya Prison na lengo wanayopewa ya kuona kama inafaa waendelee na ile rythme. Rythme nasema kama cadence. Cadence ni
Ya hela
Kiswahili ni ile kuendelea na objectif. Okay, objectif wanayo ni sawa vile ndege, wakati ndege inaruka wale wa pilot hawana kazi yoyote, wanalala wote, wanalala, ndege inaenda peke yake. Okay, na inafuata ile mstari, na ile mstari wachezaji ndio wanaofuata, ni lengo yenyewe wanayo na wanajua kama ni mechi kubwa, Tanzania iko vizuri na wanaenda na lengo moja tu.
Mbona unamziba sasa hivi?
Kama siku yenyewe wanakupatia bahati ya kuanza mechi, sio mechi ya kirafiki, iko mechi ya kusema kama mwenyewe anafungwa anaondolewa, mwenyewe anawina anaondoka.
Ushindani.
Okay, ni mchezaji anaingia uwanjani na ile wanaita determination, anaingia determination, nafasi alipata akaitumia na akaingiza magoli.
Rotation iliyofanywa na mwalimu kwa baadhi ya wachezaji.
Kwa rotation inafanyika ni lazima mwalimu wote kitu alifanya leo ni hata mie mwalimu wote unapata kufanya rotation kwa kuona kama yafaa kuchezesha wachezaji wenyewe wazoe kucheza, na alifanya vizuri, na matokeo inaonekana kama decision alikamata mzuri. Haingekuwa sema hawangewina, nadhani swali yako ingekuwa namna ingine. Okay, na ila ukiangalia decision ya mwalimu ni decision nzuri.
Unakwenda kucheza na Tanzania Prisons, mchezo ambao ulikukamata wewe mpaka ukalia baada ya Kambi kufungwa. Umeona ni mchezo wa aina gani utakuwa?
Yanga iko na lengo lake. Yanga tuna malengo, unasema malengo objectif. Okay, wachezaji wiko na ile malengo, wanaenda kucheza mechi ya Prison na Lengo wanayopewa kuona kama inafaa waendelee na ile tunasema kama cadence. Cadence ni ile kuendelea na objectif wanayo sababu ile ndege, wakati ndege inaruka, wale wa pilot hawana kazi yoyote, wanalala wote, wanalala, ndege inaenda peke yake na inafuata ile mstari, na ile mstari wachezaji ndio wanaofuata, ni lengo yenye wanayo na wanajua kama ni mechi kubwa ya Prison na lengo wanayopewa kuona kama inafaa waendelee na ile tunasema kama cadence. Cadence ni ile kuendelea na objectif wanayo, sababu ile ndege, wakati ndege inaruka, wale wa pilot hawana kazi yoyote, wanalala wote, wanalala, ndege inaenda peke yake na inafuata ile mstari, na ile mstari wachezaji ndio wanaofuata, ni lengo yenye wanayo na wanajua kama ni mechi kubwa, Tanzania iko vizuri na wanaenda na lengo moja tu.
Bwana unamziba sasa hivi.
Mkemia TV. Hatunaga.